Popote pale ambapo zinapatikana habari za kimichezo, basi Mpenja TV tunatia kambi na moja kwa moja nimetia kambi huko maeneo ya Magomeni. Nimemfuata Kay Mziwanda, moja kati ya mashabiki wanachama lakini wapenzi wa Simba Sports Club. Yeye ana nini cha kusema? Tumeshuhudia hapo jana Jonas Gerard Mkude ambaye ndiye alikuwa mchezaji wao zamani wa klabu ya soka ya Simba Sports Club akitia kandarasi na Young Africans. Nini cha kuzungumza yeye, lakini pia usajili unaoendelea ndani ya kikosi chake, maandalizi kuelekea msimu ujao na mambo mengi ambayo natamani kuyajua kutoka kwa Kay Mziwanda na Simba yake utayajua hapa. Mimi naitwa mtaalamu Jeda Z za Ali Shentembo, niite Jado. Bruno yupo nyuma ya kamera hii. Nikukumbushe tu Mpenja TV muda wote tunazungumza michezo na wadhamini wakuu ni Bopak Latest Movies and Series. Hawa ni wauzaji wa movie bora pamoja na series kali za mwaka 2023. Zile zote mpya unazipata kwao. Dar es Salaam, Kinondoni Studio pamoja na Sinza madukani unapata huduma yao, lakini pia Mwanza pamoja na Dodoma unapata machimbo yao. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipotaja K4S Security. Hawa ni mabingwa wa ulinzi ulio bora na uliotukuka. Fika, wasiliana nao uweze kupata ulinzi wowote unaotaka, binafsi, makampuni, masherehe, wanakulindia K4S Security. Pia sisi Mpenja Baba Shop, Mpenja TV wanatupa huduma hiyo ya ulinzi. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipowataja wasafishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki na Marekani kuja Tanzania. Hawa ni Simba wa Bahari, Silent Ocean. Wanatuthamini pia Mpenja TV. Karibu tuzungumze na Kay Mziwanda mwanzo mpaka mwisho. Kwa nami nitakapokupa thank you ndo nimemaliza. Karibu tuzungumze naye Kay Mziwanda. Kay Mziwanda, upo vizuri?
Tuko vizuri alhamdulillah. Sijui nyie.
Tuko sawa sawa.
Tuko vizuri kabisa.
Juzi kwanza nimeona wapiga picha bwana, pembeni yupo Che, pembeni huko yupo Jam Baleke. Wamekaa katika, kwa sababu umerefuka, kwa sababu umerefuka sijui.
Nimerefuka kusema ukweli. Naendelea kurefuka. Kwa hiyo wale ambao walisema kwamba eti utaendelea kuwa hapo hapo chini urefuki, na wauliza hapa ni wapi?
Hapa ni wapi?
Nimerefuka. Na unataka kujua nimerefuka, muangalie Baleke, muangalie na Chimalo.
Che Fondoh Malone, kama ulikuwa kwenye bega hivi.
Malone. Hamna. Yule mwakani tule mimi nishamfikia.
Maana ulikuwa ushafika kwenye mabega hivi ukasema
Nimeshamfikia, na kusema ukweli miongoni mwa kitu ambacho najivunia ni kurefuka, na nitaendelea kurefuka. Watu wananipiga sana vita. Wananiambia watu wafupi ndio maana mna makelele, mnaongea sana. Sisi kariba yetu ni ubishi. Kwa hiyo nataka nionekane na hii kariba ya ubishi. Kwa hiyo sasa hivi naendelea kurefuka.
Kwani semaji wale wanazungumza Kiswahili wale?
Wale hapa. Baleke anajua Kiswahili. Kidogo.
Anagusia gusia.
Ila yule Che Malone alimwambia tu welcome Tanzania.
Che Malone Fondo.
Basi.
Haujataka kuongea naye mengine mengi.
Nitaongea naye nini sasa? Baleke ndo aliniambia hi.
Hi, hi, hi K.
Hi sister, are you okay? Nikamwambia I'm good. Nikamwambia bwana nimefurahi kukuona tena. Kwa hiyo hivyo.
Sawa, tuanzie hapa. Umemwona Jonas Mkude jana bwana akishatia sign kandarasi Nungu Nungu Master.
Nungu. Nimemuona bwana, ametambulishwa. Yule niwakumbushe tu, wamemtambulisha Jonas Mkude, na tumemwacha sisi akiwa na afya njema kabisa, handsome boy, amenenepa vizuri, ananawiri, wamemsajili sasa chonde chonde. Tusije tukamuona habari sijui za kula ugali na sukari, sijui hizi habari za kukongoloka mwili hatutaki kuziona. Lakini pia nawakumbusha kwamba siku zote Lowassa hajawahi kuwa CCM, Lowassa hajawahi kuwa Chadema.
Kwa maana gani?
Wao wamemsajili Jonas Mkude. Siku tukukutana nao tukiwakanda, hatutaki lawama ziende kwa ndugu yetu. Lakini pia narudia pale pale nawakumbusha, Lowassa hajawahi kuwa Chadema. Sio, unanielewa? Acha kijana akafanye kazi na sisi tumebless fresh, kiroho safi kabisa. Kiroho safi.
Wakati unapata ile taarifa ukaona pale na ile teaser nini anatambulishwa, ulikuwa kwenye hali gani?
Sasa hali gani vipi? Sasa nilikuwa najua muda mrefu.
Kwa jambo ambalo ulikuwa umelitegemea.
Sasa si jambo ambalo nalo nilikuwa najua muda mrefu. Yes, kwa hiyo kumtenganisha Mkude na Simba ni sawa sawa unataka kutenganisha mwili wako na damu, kitu ambacho hakiwezekani. Ndio maana nawaambia hata ndugu yetu Lowassa hajawahi kuwa Chadema. Ila kazi tu ndio amefanya awe pale na maslahi.
Ndio inamfanya awe pale. Na maslahi.
Na sisi hatuna shida naye. Umenielewa? Na uzuri ni kwamba ni mchezaji mzuri, mchezaji mkuu. Jana wenyewe wamekiri kwamba Jonas Mkude ni mchezaji mkubwa. Na sisi tunasemaje? Atawasaidia.
Atawasaidia.
Atawasaidia kwa sababu wao hawana mchezaji mwenye kariba ya Mkude.
Holding midfielder ambaye ni kazi yake hiyo mama.
Hawana.
Kwa hiyo sisi tunasema tumemwacha, wao wamemchukua, ina maana tunajua kabisa atawasaidia. Yes.
Sawa. Nimeona pia kwenye peji yako ya Instagram na pia zinazungumzwa hizi kuhusiana na Clatous Chota Chama kuhusishwa hizi. Na wewe mwenyewe umeandika kuhusiana na Chama.
Ni kweli. Kwanza sisi tumetengeneza mpango mkakati. Mtanzania yoyote na mtu ambaye hayuko Tanzania lakini ni mshabiki wa football, huu mwezi ni mwezi wa wanalunyasi. Yaani wewe utakuwa unaisikia Simba kama dozi kutwa mara tatu. Asubuhi unaisikia Simba, mchana unaisikia Simba, jioni unaisikia Simba. Hata ukilala unapaswa uote Simba. Yaani haijalishi wewe ni shabiki wa timu gani, lakini hata ukilala unapaswa uote Simba Sports Club sasa hivi. Sio, umenielewa? Na huu utakuwa ni mwendelezo. Yaani hatutaki kuruhusu, sisi tunafanya usajili mkubwa, alafu turuhusu tu vitimu vidogo vidogo hivi vianze tu kutrend, vianze Simba ndio ni mashabiki ambao wana nguvu. Simba ndio timu ambayo imefanya usajili mpaka sasa hivi mkubwa ambao wakutishia. Sio, umenielewa? Ehe, na wao kama wanajiweza wafanye. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile wao wanapaswa waisikie Simba muda wowote. Yaani kivyovyote vile, kiheri, kishari, kivyovyote, yani wanapaswa waisikie Simba kama ambavyo wanakunywa dozi ya UTI au malaria kutwa mara tatu. Na usizidishe kidonge, utazima. Unielewa? Hiyo ndio Simba Sports. Kwa hiyo mimi binafsi nafurahi na ni malengo. Malengo. Yaani ukiwa mkubwa lazima uzungumzwe, aidha kwa mabaya ama kwa mazuri. Na ukiona uzungumzwi jiulize. Unaelewa? Watu waliofanikiwa wote wanazungumzwa. Yaani sisi yani popote tunapotaka kuzungumza tunazungumzwa. Tukiona watu wamepopoa hivi tajiri analiamsha huko. Sema nielewa? Hali ya hewa inachafuka.
Na hilo uliona ile ya tajiri
Nimeiona tajiri. Yaani tajiri ameona ile ni siku yake ya kutrend. Kulikuwa kumepoa, mlikuwa mna habari? Mlikuwa mna habari za kuposti. Mtaposti habari gani? Umenielewa? Kwa hiyo sisi sasa hivi ni content. Tukilala tukiamka tunajisikia tu. Umenielewa? Tajiri ameona mji umepooza, hakuna mtu ana discuss chochote, tajiri kaliamsha huko. Tumelipokea na sisi. Mji umechangamka. Na nyinyi pia mpate story kidogo za kuposti. Umeona? Wameanza na Baleke, Baleke kwanza aliliamsha, wametoka kwa Baleke. Wamekuja kwa Chama sasa hivi. Kesho watapinduka kwa mwingine. Sio, umenielewa? Hiyo ndio Simba Sports. Lazima uizungumze kutwa mara tatu kama dozi kabisa.
kama dozi. Kwa Chama bwana hiyo haipo. Na ushasema kabisa ana mkataba wa mwaka mmoja.
Chama ana mkataba. Chama ana mkataba ndani ya Simba Sports Club. Na sisi ni waungwana, mpira ni biashara. Umenielewa? Kama unamtaka mchezaji kutoka Simba Sports, njoo mezani. Umenielewa? Dirisha liko huru, njoo mezani, unakaribishwa. Njoo mezani, kaeni chini, mzungumze, muelewane. Hivyo.
Bado dirisha lipo wazi.
Dirisha lipo wazi, lakini njooni mezani.
Mezani.
Kwa hiyo chama ambacho anakizungumza sasa hivi vyama viko vingi. Umenielewa? Vyama vya kuzungumzwa ni vingi sana. Kwa hiyo kama kuna mtu anamtaka mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, basi aende kwa uongozi wa Simba, wakae chini wazungumze, kwa sababu Chama ana mkataba na Simba Sports Club, na hiyo pia ni target yetu kuona kwa namna gani. Yaani sisi tukikaa tunaamua tu. Yaani na uzuri sasa hivi tunaimba biti moja. Yaani uzuri sasa hivi wanatembea tunapotembea.
Hivi ulikuwa unamaanisha nini hiyo biti moja?
Yaani tukipiga mziki huu wao wamo. Tukisema hivi wamo. Yaani hiyo ndo maana ya kusema tunaitaka Simba super brand. Ndio maana yake. Kwa hiyo wameingia kwenye mfumo na tunawaimbisha tunavyotaka. Yaani ni kana kwamba wao ni TV, si ni remote. Tunabadilisha channel hii, tunaweka hii, tunatoa hii, tunaweka hii. Kwa hiyo mpira ni biashara. Kama kuna mtu anamtaka Chama, njoo mezani, watu wazungumze, tumalize biashara.
Alfedha tu.
Fresh tu.
Kikubwa hela.
Kikubwa si ndio biashara? Kwani mpira kazi yake ni nini? Si ni biashara? Yes. Kwa hiyo kama ni biashara watu wataelewana basi. Na hatuna hiana.
Sawa. Hakuna hiana.
Hatuna hiana. Mwenye mzigo aweke.
Sawa, nataka tuzungumzie pia kuhusiana na usajili. Tayari tumekwisha ona wachezaji watatu wa kigeni. Che Fondoh Malone, Aubin Kramo Kwame.
Jina gumu huyo.
Huyo jina gumu.
Hatari. Yaani huyo lazima wao jitahidi kwanza.
Aubin Kramo Kwame, lakini pia lazima ujitahidi. Lakini pia tumemwona Onana. Lakini pia juzi tumeona amerejea nyumbani, mtoto wa nyumbani David Kameta Duchu.
Ndio.
Kwanza kwenye hawa wanne kwanza, ni usajili wa namna gani mpaka sasa hivi umeuona kwa Simba?
Kwanza sio niwaambie kitu kimoja yani. Sasa hivi tuna mpango wa goalkeeper wetu kumtafutia maski. Yaani naiona Simba ikienda kucheza bila goalkeeper kutokana na ule ukuta. Yaani hapa unainonga Hapa una Che Fondoh Malone.
Che Fondoh Malone, ukuta wa Yeriko.
Hapa kuna Inonga, hapa kuna Che Fondoh Malone. Na wote wana rasta. Sasa naiona kabisa Simba haina haja msimu ujao. TFF waturuhusu tu. Simba msimu ujao isicheze bila goalkeeper. Otherwise, kama itacheza bila goalkeeper, itacheza na goalkeeper, basi afungwe kitambaa.
Asione
Au wafanya biashara magazeti, ndio utakuwa muda wao huu wa kuuza magazeti kutokea kwa kipa wetu. Kwa sababu kazi yetu itakuwa ni moja. Ingekuwa kunaruhusiwa kuwekwa kitanda akapumzika, akajifunika na shuka, tukamwekea na neti akalala vizuri, tungefanya hivyo. Lakini kama haiwezekani, tutamfunga kitambaa, ama kama haiwezekani, goalkeeper wetu tutakuwa tunamwandalia magazeti ya kila siku. Yaani kukiwa na mechi sisi tunamwandalia, kazi yake ni kusoma tu gazeti kwa ule ukuta.
ulioko nyuma.
Ule ni zaidi ya ukuta wa Berlin.
Na yeye mwenyewe wanamuita ukuta wa Jeriko alikotoka ndo MVP.
Ukuta ulioko huyo ni hatari, huyo ni hatari. Yaani nakwambiaje, Simba msimu huu inakwenda kucheza bila, yaani naiona kabisa hii hapa Simba inacheza bila goalkeeper. Sasa goalkeeper wa nini? Yaani labda yaani nakwambiaje, msimu huu labda tujifunge.
Lakini nasikia semaji kuna taarifa za mbalimbali huko kwamba mmeenda kutafuta golikipa mbali huko Brazil huko.
Sasa huyo goalkeeper ndo ana balaa. Huyo goalkeeper anadaka mpaka vumbi la Kongo. Huyo anakuja kutua. Kwanza ni Mbrazuyu, Mbrazinho, Mbrazili. Dude limepanda hewani hivi. Yaani huyo mpira hujapigwa yeye kashajua anadaka. Yaani wewe hujapiga mpira yeye kashadaka. Sio unanielewa? Kwa hiyo huyo kipa atashuka hapa Tanzania. Sio unanielewa? Huyo ndo goalkeeper ambaye atazuia mitandao yote ya kijamii siku hiyo isifanye kazi. Peji ambayo itaruhusiwa kufanya kazi siku hiyo ni ya Simba tu. Kote watu watakuwa wapate na internet. Kote internet inakatika. Sio unanielewa?
Huyo ni balaa inaonekana.
Sio balaa tu, ni balaa la kuotea mbali. Unyama unyamani, unyama ni mwingi. Kwa hiyo huyo goalkeeper ambaye anakuja kutoa Msimbazi, kiukweli ninachokwambia huyo ana balaa. Yaani ninavyokuambia kwamba ni kudaka, huyu adaki mishale, adaki huyu anadaka risasi, mabomu, vitu vigumu vigumu. Umenielewa? Mshale si mti tu na kitu mbele hivi. Au kina Sopo wenyewe wanabutua tu huko. Umenielewa?
Yeye sio mdaka mishale tu.
Tu hapana. Wewe ushakukumbatia bomu? Au unakufa. Mshale unaweza kukumbatia. Muulize Osman Bey. Ukitaka kujua kwamba mshale unaweza kukumbatia, angalia Osman Bey au Sultan, Itugu. Ndio utajua kwamba mshale unaweza kufanyaje? Uwezi kukumbatia bomu wala uwezi kudaka risasi. Umenielewa? Kwa hiyo goalkeeper ambaye anatua Msimbazi na kuhakikishia ni Mbrazili. Kipa ni Mbrazili. Dude limepanda hewani hivi.
Uliko mpira kule.
Uliko mpira uko Brazil. Umenielewa kaka? Kwa hiyo kazi itakuwa ni kubwa. Yaani msimu huu labda tujifunge. Yaani kupata ushindi wao, labda sisi tuamue kujifunga. Yaani Inonga aseme tu pao kalichoma. Lakini swala la Simba msimu huu unaokwenda kuanza 2023 2024 ni ya moto. Yaani maji moto, baridi, maji moto, chakula moto, mboga moto. Yaani ukikimbia nchale, ukisimama nchale, ndani ntiti, nje ntiti. Kwanza hilo benchi lenyewe linanona. Afu hatujamaliza usajili, achana goalkeeper. Kuna mkata umeme pale anakuja katikati. Huyo sasa ndo shida. Huyo anakaba mpaka dua. Yaani wewe unaomba dua, huyo mimi nakwambia usicheke, nakwambia kwa usicheke sikutani. Nakwambiaje? Huyo ukikaa karibu naye unaweza ukajikuta unakufa maskini. Wakati unaomba Mungu nipe magari, yeye hiyo dua yako anaikaba. Kwa hiyo pia ni hatari kukaa na watu. Tumtengenezea kachumba chake maalum. Kwa huyo anakaba mpaka dua.
Mpaka dua.
Kwa hiyo ninachokiona msimu huu ni kwamba moto utawaka. Moto utawaka, ndani ntiti, nje ntiti, ukisimama nchalo kwa hiyo watachagua walete timu au wabaki nyumbani. Yaani msimu ujao shughuli ipo, tunawapa tu ofa wakubali. Aidha tusicheze bila golikipa au kipa wetu afungwe
Kitambaa.
au awe msoma magazeti. Umenielewa? Kwa sababu kwa ule ukuta kaka.
Sawa, na mpaka sasa hivi kwenye kujiandaa na msimu unaokuja. Tumeona klabu mbili ambazo zimepanda ndege. Nyinyi sasa hivi mko Uturuki Simba Sports, lakini pia Tunisia yupo Azam FC. Kuna wengine walikuwa wanasema hakuna haja ya kwenda nje ya nchi kwa sababu muda umebaki mchache.
Hawana hela. Sio hakuna haja, huna hela. Alafu niwaambie tu, watu wanalalamika, oh mbona sisi hatusajili tunatambulisha kina Mkude sijui na nini. Watu watu hawajui, wameletewa jezi mapema. Lengo na dhumuni kuletewa jezi mapema, nunua jezi timu isajili, hawana hela. Wewe bwana, wewe utakupanda ndege bwana, na wewe bwana, huo uongo bwana. Hiyo ni uongo bwana. Wewe umesikia wapi? Ulisikia wapi? Hakuna mtu ambaye anataka kupanda ndege. Umenielewa? Watu wanasema sitaki mbivu hizi.
Umenielewa? Hela hawana. Kwa hiyo nawasisitiza tu mashabiki wao wanunue jezi, timu isajili.
Na bado lakini hatujaona jezi za mnyama. Lakini tushaanza kuona pale kwamba watu waweke oda mapema, inaonekana jambo lipo karibu.
Hey. Jezi za mnyama, Simba Day na mambo mengine yote kesho Jumamosi. Ratiba na mfululizo wote utatoka pale. Kuanzia jezi zitatoka lini, sio kutoka, sio kufika.
Itazinduliwa lini?
Zipo town hapa.
Shafika.
Umenielewa? Jezi zitazinduliwa lini, Simba Day itakuwa lini na mambo mengine. Kwa hiyo habari zote zinazohusiana na Simba Sports kuhusiana na masuala ya jezi, masuala ya Simba Day kesho. Umenielewa eh? Kwa hiyo sisi hatuna papara. Wao wamezindua mapema lakini zimedoda.
Haziendi.
Na ni mbovu pia vile vile tunyoshe tu maelezo. Zimedoda alafu ni mbovu. Ile jezi ya yani mimi nashangaa.
Jezi ipi imekufurahisha pale?
Hakuna, kwa sababu ile jezi ile mwanzoni kwenye picha ile nyeusi kwenye picha ni dark blue. Sasa nenda dukani unakutana na black. Umenielewa?
Nyeusi kabisa.
Na ile jezi nyeusi hapaswi, sijui ni nyeusi sijui ni dark blue. Kama una kitambi uvai. Sababu ukivaa, so, kama ni mwanaume ndio kama umevaa blouse. Yaani kama mtu ana kitambi kwa mwanaume haimfai. Sasa sisi hatutoi jezi za namna hiyo eti hii ivaliwe na mwanaume, hii ivaliwe na mwanamke. Ila kiukweli jezi zao za msimu huu ni mbovu na zimedoda. Wasubiri jezi ambayo ukivaa kuna baadhi ya dhambi unasamehewa.
Hizo ni za mnyama.
Ya mnyama hiyo. Sasa mtu anaitwa Sunderland is the only one. Sunderland ni Simba, Simba ni Sunderland. Umenielewa? Umenielewa vizuri?
Kile umesema ukivaa jezi unasamehewa.
Ukivaa jezi ya Simba ya msimu huu, baadhi ya dhambi unasamehewa. Yaani kukosa jezi ya Simba ni kujitafutia moto bila kupenda. Kwa sababu tayari ni ofa imekuja. Kwa hiyo ukitinga jezi ya mnyama msimu huu, kaka, umeoa?
Mi bado kidogo.
Una girlfriend?
Naam.
Unaye? Na kuhakikishia kama una girlfriend wako, huyo girlfriend kuna vitu atapunguza. Kwanza utapunguza kuombwa hela. Umenielewa? Yaani ukitinga tu jezi ya mnyama, una kila mwenye mahusiano aliyoko kwenye mahusiano, hususan wanaume, swala la kuombwa hela inapungua. Umenielewa? Baadhi ya dhambi unapunguza. Sasa hata kwa wiki yake najitahidi kidogo nifanye dhambi dhambi kidogo. Umenielewa?
Unavunja jungu.
Najitahidi kidogo kuna vidhambi dhambi hapa nivifanye kwa sababu najua jezi ya mnyama nitavaa. Kwa hiyo nitapunguziwa. Umenielewa?
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukivaa jezi ya mnyama ya msimu huu kutoka kwa Sunderland, kuna baadhi ya dhambi zinapungua. Umenielewa? Lakini pia ni rahisi kwa wale watu ambao wanaenda kukopa vikoba, lakini pia itakuwa inapunguza baadhi ya magonjwa. Umenielewa? Kuna wale watu wana magonjwa ya ngozi, mba, harara, tinga ile shughuli imeisha.
Kwisha kabisa.
Imeisha, ndio maana sisi hatuna papara nazo. Yaani sisi papara na jezi hatuna. Kwa hiyo watu wanasema endeleeni kula mtoli, nyama zinakuja, nyama unazikuta chini. Kwa hiyo kwa swala la jezi kila mwana Msimbazi hapaswi kukosa. Yaani unavaa jezi, umeelewa? Hata kama kuna sehemu ulienda kuomba kazi alafu akakuzingua, siku hiyo ukienda umevaa jezi ya mnyama, unaambiwa pitia pale, nenda pale, saini pale, kazi unaanza kesho.
Inakuwa ni rahisi sana.
Jezi ni baraka. Umenielewa?
Sawa sawa.
Hiyo haizinduliwi Ikulu. Umenielewa? Inazinduliwa hapa hapa. Lakini inakuwa baadhi ya dhambi hauna.
Mi nimeipenda. Mi nimemaliza ke.
Bwana, shukrani sana.
Tusogee kidogo hivi ili tukae wote.
Okay.
Maana na mimi
Una gari? Unamiliki gari?
gari sina.
Na mimi sina gari. Lakini jezi ya mnyama inaondoa nuksi, mikosi, mabalaa, alazuzu, binshurulu, zile nuksi sugu inatoa. Kwa hiyo bro, mimi sijui wewe ni timu gani, lakini nakuambia unataka kuendesha gari utaki?
Gari nataka.
Jezi ya mnyama ikitoka wai. Hata uvalie chooni fresh tu. Yaani hata uvalie chumbani kwako safi tu, hamna noma. Ila ikitoka ukiikosa utakuja kulaumu. Mimi sitakuombwa lift. Mimi lift stoi. Na wakutaka kuna place zenu kule, mkinikuta na kigari changu hapo, lift.
Hamna lift.
Swala ni jepesi tu. Kumiliki gari sasa hivi ni kumiliki. Ukimiliki jezi ya mnyama umemiliki gari au biashara, chochote unachotaka.
Mimi kiukweli nimependa sana. Yeye anasema ukiwa na jezi ya mnyama unasamehewa dhambi. Ni Kay Mziwanda. Tumetoka kuzungumza naye masuala yote ambayo yanahusu klabu ya soka ya Simba Sports Club. Ikumbukwe ni kipenzi, mwanachama, shabiki kindakindaki wa klabu hii ya Simba Sports Club. Mengi tumeyazungumza, Na umeasikia kutoka kwake nini hasa cha kutegemea, nini hasa anakiona na nini hasa cha mno ambacho anakisema. Na kubwa zaidi tumeshuhudia hapo jana mchezaji wao wa zamani Jonas Gerard Mkude ametia kandarasi na watani zao wa jadi Young Africans. Kwa kufikia hapa mimi sina la ziada, tumezungumza mengi na Kay Mziwanda. Wish umeenjoy, lakini pia umependa ambacho tumekizungumza, kwa sababu Mpenja TV muda wote tunazungumza michezo na popote zinapopatikana habari za kimichezo tunazifuata pale zinapopatikana. Mimi naitwa mtaalamu Jada Aziz Ali Shentembo, niite Jadu. Bruno yupo nyuma ya kamera hii, lakini nikukumbusha wadhamini wakuu ni NBC ambao pia ni wadhamini wa ligi kuu soka hapa nchini Tanzania bara. Nikusihi tu pitia pale ambapo hapo Mpenja Baba Shop ili uweze kuweka huduma za kunyoa nywele na uwe sop sop. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.